Karibu Tuzo Online.
Kwa ujumla kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika Mbeya salama. Wachezaji wote tuko vizuri na leo tunaenda kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tuna imani kwamba tunaenda kuwa face Mbeya City ambao wana michezo mizuri katika ligi kuu. Michezo iliyopita tumewaona wanacheza vizuri na wako strong. Kwa hiyo hilo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Na sisi kama wachezaji tumetoka katika mashindano ya Mapinduzi kuweza kwenda kufanya vizuri na kuweza kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Lakini tunakuja katika mchezo huu tukiwa waangalifu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuanza mwaka vizuri kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa.
Happy to be here in Mbeya City, the green city in Tanzania. And tomorrow we are going to face a tough opponent, a good team, away game, difficult pitch, small, not very good. Even if it's raining, it might be waterlogged. So that means that we need to get a quick adaptation today because it's going to be the only training session we have. And as a coach, when you are playing this kind of games, what you want is to have more time to prepare them because there are many things to control. They are a good team, especially in attack, with the direct play, with the counter-attacks, and we have to pay attention to that, also in set pieces. And the real thing is that we don't have that time, and we need to make the most of our training this evening because tomorrow we need to be competitive. We are coming from a tough tournament, different surface, with many players with some stiffness still in their muscles. And when you are coming from victories, the most difficult thing is to be focused again and to keep winning. So that's what we need to do today, to convince the players again that we need these 3 points, that we can keep winning, and tomorrow do our best, because otherwise that kind of games can decide the league title at the end of the season, and we cannot afford to.